During his tour of Uasin Gishu County, where a renowned large-scale farmer hosted him, Prime Minister Raila Odinga called for reconciliation among ODM leaders, including those who had shifted camp to join Eldoret North MP William Ruto.
Lakini tuko pamoja kama wanachungwa. Sasa tunaanza kujiandaa, tunakuwa tayari kwa ile ambayo inakuja.
In a move seen as an attempt to endear himself to the local community, Raila ordered the immediate reinstatement of former Moi Teaching and Referral Hospital Director Haron Mengich. Dr. Mengich has been out of the hospital management after Medical Services Minister Anyang' Nyong'o revoked his reappointment, claiming interviews to find a replacement were not properly conducted. Raila says Nyong'o was wrong.
Kulikuwa kuna shida huko, nikauliza wizara, wakaniletea mimi ripoti, na mimi nikaangalia hiyo ripoti na watu yangu, tukaona kwamba walitangaza kazi, watu waka-apply, wakaenda wakahojiwa, alafu wakaniletea mimi result ya hiyo interview. Na hiyo interview result ambayo iko ni ya kwamba Professor Mengich number 1. Wakaandika number 1, number 2, number 3. Alafu baadaye wanasema ati watu wengi hawako apply. Kama watu wengi hawako apply, si wale wale apply ndio wale walikuwa wanataka hiyo kazi.
Raila's forays into Ruto's turf seem to have paid off after Agriculture Minister Sally Kosgei showed up with the ODM leader. Sally, who had ditched Raila's camp for Ruto, steered clear of politics, choosing to focus on the affairs of her ministry. Cabinet Minister Franklin Bett and nominated MP Musa Sirma assured the Prime Minister of the Kalenjin community's support in the next year's election, but urged him to resolve the stalled resettlement of forest evictees.
Kabla ya kuleta watu kutoka mbali, wakiita squatters, wakiita hawkers, wakiita petty traders, kila familia, kila jamii wako na yao kama hiyo. Na kama ni kupata shamba, patia wale wa hapo mara ya kwanza.
Tunasema tunakuunga mkono, na mimi nataka niseme sitatishwa kamwe na mtu yoyote kusema tuache wewe, kwa sababu tunajua hatujafika mahali ambaye tulikuwa tunataka enda katika kisiasa.
During today's visit, the Prime Minister held talks with Kalenjin and Luo elders and reportedly discussed ways of ending rivalries between the Prime Minister and Rift Valley MPs allied to William Ruto.
On behalf
Wilkis Anyabwa, KTN Prime.